Yeah, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Mimi hapa naitwa Esco na leo nimekuja kumtembelea, of course nikisema Mwarabu Fighter nadhani watu wengi tunamfahamu, ni tuseme ni mlinzi ama ni bodyguard. Wengi tulimfahamu alikuwa ni mlinzi wa msanii Diamond Platnumz, lakini kwa sasa anafanya kazi zake mwenyewe, na tunafahamu siku hizi kumekuwa tasnia hii ya ulinzi, inamaanisha bodyguard imekuwa ni tasnia ambayo watu wengi sasa hivi wanaifanya. So kama SNS tukaamua kumtembelea kupiga naye mastori kidogo, kikubwa ni kubaki na sisi, lakini nyuma ya kamera yupo Simon. Bro, inakuwaje?
Ase, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa.
Au sio? Karibu sana SNS.
Ase, nashukuru sana, maana naona ni vijana mliojipanga, mna nidhamu, na mimi nachosema mkiwa mnafanya kazi zenu hivi kwa ubora ambao uliokuwepo, Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki.
Yeah. Okay. Nimesema kazi ya ulinzi ama bodyguard ni kazi ambayo nadhani dunia nzima inafahamika. Kuna watu wanalinda maraisi, wengine wanalinda hata mastaa, watu maarufu na vitu kama hivyo. Kwa ambaye hajui, kuna labda aina ngapi za bodyguard?
Bodyguard ni bodyguard, haina aina yoyote ya bodyguard, ila maana unapoambia bodyguard ni mtu ambaye tayari anakuwa anamlinda mtu personal, ndio maana ya bodyguard. Kwa hiyo huwezi kusema kuna aina fulani, kuna aina fulani.
Okay.
Bodyguard anamlinda msanii, bodyguard anamlinda rais, bodyguard anamlinda mtu binafsi, hiyo yote na guard. Kwa hiyo haina utofauti. Labda sijajua swali lako labda lilikuwa linamaanisha nini.
Labda hakuna vigezo, let's say labda mtu ambaye anamlinda manio msanii hawezi labda akamlinda mbunge au kiongozi yoyote, namaanisha hivyo yani.
Hilo vinawezekana kutokana ni kazi ambayo unaoifanya ipo kwenye hiyo taasisi. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuelekezwa, ni baadhi vitu vichache tu ambavyo unaweza ukabadilishwa ukatoka hapo ukaenda kule na ukaweza kufanya kazi vizuri kabisa.
Okay, tumekuelewa. Moja kati ya kitu ambacho mfanya bodyguard kuwa bora, kuwa imara ni mazoezi, na tunaona Mwarabu ni miongoni kati ya watu ambao napiga sana tizi, tunakuona na Zola D mkifanya mazoezi ya kutosha. Tungependa kujua kwa siku unapiga push up ngapi?
Kwenye swala la push up kwa siku ni vitu vya kuongopeana. Sema tunafanya mazoezi kuzidi kujiweka fiti, lakini tambua vile vile ukitoka nje ya panzia ya mazoezi bado kuna vitu vingine vya kinidhamu ambavyo vinahitajika sana kwenye kazi zetu. Maana isiwe kigezo mazoezi tu kusema ndio unaweza kumlinda mtu.
Yeah.
Napo kuna zile taaluma za kuweza kujua kabisa huko na mtu unatakiwa muendo vipi, uwe naye vipi. Hizo ni nje ya mazoezi, hizo zinahitaji psychology ya kutosha sana.
Yeah. Nadhani kazi hii umeanza muda mrefu, lakini pia una uzoefu nayo na watu wengi pia tumekufahamu kupitia kazi hii. Unafikiri ni kwa nini kazi hii kwa sasa imekuwa deal sana, vijana wengi wanafanya? Kwa upande wako unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu dunia inakwenda kwa kasi sana, na hivi tunaona kipindi cha nyuma ilikuwa tunaona kama ni vigeni, lakini hivyo vitu vipo kwenye nchi zetu, nchi za wenzetu huko tokea miaka hiyo, hususan Amerika, Europe, nchi za Uarabuni. Hivi vitu viko miaka mingi sana, kwa sababu nadhani ilifika kipindi fulani Watanzania wengi sana walikuwa wanatoka hapa wanapelekwa Dubai, wanaenda kufanya kazi hizi ambazo tunazifanya leo hapa sisi nyumbani. Wanatoka hapa wanakwenda South Africa na baadhi ya nchi nyingine za Ulaya, wanafanya kazi hizi ambazo tunazifanya leo hapa nyumbani. Kwa hiyo leo hii imeonekana tu inafanyika kwa wengi kwa sababu watu tayari washaanza kuwa na ule mtazamo kutokana na kasi ya dunia inavyozidi kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hivi vitu lazima vionekane ni muhimu sana kama jinsi ilivyoonekana muhimu kwa wenzetu tokea miaka hiyo.
Umekuwa ni mkubwa. Okay.
Hivyo yani.
Watu wengi tumeweza kukuona ukifanya kazi na watu maarufu, wasanii, watu wao, yani katika system hiyo. Unaamini ni kweli baadhi ya wasanii au watu maarufu kutafuta mabodyguard kwa lengo zima la kutafuta sifa?
Watu wanashindwa kuelewa ile sio sifa, kwa sababu ukishakuwa maarufu ndio maana wanataka bodyguard. Afu lengo kuu la mtu maarufu kuwa na bodyguard sio kuna mtu anaweza akatokea akampiga risasi, sio kuna mtu labda anaweza akatokea anaweza akampiga kisu au akampiga panga. Tayari ushasema yule ni maarufu. Kama maarufu lazima awe na mlinzi ambaye kuna mtu anaweza akatokea kwa furaha ya kumuona akamrukia, anaweza hata kwenye kumrukia akamuumiza, yani kwa upendo akauzidisha, ikasababisha matatizo kwa yule mtu maarufu. Na ndio maana anaamua kuwa na mtu ambaye kumlinda. Anapotokea mtu kama yule mtu anamuwahi wahi, namzuia, lakini sio kuwa na bodyguard labda kusema huyu jamaa anatafutwa sana, watu wanamlizia na marisasi nini. Na ndio maana hata ulinzi wetu ambao tunaofanya sisi asilimia kubwa hatuna zile silaha za kusema za moto, za kusema kumlinda mtu kwa kutumia silaha za moto. Tunatumia nguvu na kuwagadi baadhi ya shabiki na watu wengine ambao wanataka kuja kumvamia yule muhusika. Hivyo yani.
Okay. Tumezoea kuona baadhi ya wasanii wakiwa na walinzi zaidi ya mmoja. Kwako ina maana gani msanii kuwa na bodyguard zaidi ya mmoja?
Na ndio maana nimekwambia dunia inakwenda kwa kasi, na maana takiwa unielewe hivyo, kwa sababu tayari yule msanii kashajijua yeye ni mtu ambaye ni ana mashabiki wengi, na katika hao mashabiki kila mmoja na ushabiki wake kwenye kumshabikia mtu. Kwa hiyo anaamini kabisa ninapokuwa na mtu mmoja wa kunigadi, inaweza katokea nimeenda sehemu kutokea vurugu kubwa sana za mashabiki, lakini sio vurugu zile labda wanafanya kwa chuki, zinafanyika kwa upendo. Kwa hiyo upendo ukizidi sana inakuwa ni tatizo kwa yule msanii, anaweza akavamiwa, amevaa macheni, amevaa nini, akanyopokonywa saa nini. Kwa hiyo anaamini kabisa nikiwa na watu wawili watatu wanne wa kunilinda, hivyo vitu kwangu vinakuwa vitokei. Kwa hiyo ndio maana unakuta anaamua kuajiri vijana kama hao na kuweza kufanya nao kazi. Yaani mimi naona hivyo tu yani.
Okay. Mwarabu, industry unaifahamu vizuri, wasanii wa kike na wa kiume. Na swali moja kwako, unafikiri ni star gani wa kike anapaswa kuwa na bodyguard kila aendapo, ukiangalia industry yetu? Najua wako wengi, lakini umeulizwa kwa mtazamo wako, ukiwaangalia mastaa ambao wapo, wewe kwa upande wako unahisi ni star gani anapaswa kuwa na hicho kitu popote endapo kuwa na bodyguard wa kike ukitazama?
Kwa mtazamo ni wengi, lakini mimi siwezi kumuongelea kwa sasa mbele ya media kwa sababu itakuwa ni upendeleo. Ukiangalia Tanzania yetu hii ina dada zetu wengi ni mastaa ambao kiukweli jamii inawapenda sana, na endapo unapokupo star na jamii imekukubali, amini kabisa kila sehemu utapofika utakuwa ni mtu ambaye kuzungukwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye wa kukuangalia muda wote, ili isitokee tu ile ambushi hapa na pale. Sawa.
Okay.
Ya hususani kama dada yetu Vanessa Mdee, Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, Wema Sepetu na wengine wengi ambao naamini kabisa wanafanya vizuri na wanapendwa sana. Wa hiki kitu kwao ni kitu muhimu sana, kwa sababu sio kuwa na mlinzi wa kukulinda labda kuna watu wanakutafuta na silaha.
Okay.
Hapana, kuepusha tu zile ambushi za hapa na pale, ndio maana unakuwa unalindwa. Unaona wale kina Beyonce wanalindwa tokea miaka hiyo, Kwa sababu tayari wanajua kabisa asogelewi, yani anapopita yani unakuta yani watu wanaacha miguu minne yani, na yeye mwenyewe anakuwa comfortable, lakini atakapokuwa na mtu ingekuwa ni tatizo.
Okay.
Kuna watu wa kuomba selfie nini, sasa wale watu ndio shida zaidi. Kuna muda unaruhusu watu kama akiwa na bodyguard unaangalia na mazingira yanaruhusu kuambia mashabiki haya, lakini kuna muda ukiwa unamlazimisha kupiga picha na star ni sasa kama unataka kumletea zogo, tatizo. Kwa hiyo bila mlinzi inakuwa ni tatizo kubwa sana.
Okay, mimi nimekufuata hapa kwa sababu tuna kama nilivyokuambia miaka karibuni au siku za sasa tunaona tasnia hii ya bodyguard imekuwa ni kubwa sana, wasanii wengi wanakuwa na bodyguard, na baadhi ya watu mtaani wanasema kuna baadhi ya mastaa wanatafuta walinzi kutafuta sifa. Na maana nikasema hebu nimtafute mmoja kati ya hao walinzi tuzungumze kuhusu issue hii. Wewe unafikiri kuna haja ya kila msanii kuwa na mlinzi hapa Tanzania, kila msanii?
Haja ni kubwa sana kwa sababu watu wasiishi maisha ya analog, tupo digital na dunia inazidi kukimbia kwa kasi. Kwa hiyo hiki kitu kisiwe kigeni ndani ya macho yao. Napenda wakizoee na waamini kabisa kuwa na mlinzi ni kitu sahihi kwa kila msanii.
Okay. Na tunafahamu pia hapa nyumbani kuna baadhi ya wasanii wana ulinzi wa muda wote, kila waendapo umeona wako na walinzi, na wewe pia unaona. Labda tungependa kujua wewe unafikiri ni msanii gani ambaye ulinzi wake wewe ukiutazama una viwango vile ambavyo vinatakiwa? Ndio maana nikasema kuna wasanii wengi, lakini pengine mmoja umeona ulinzi wake ukiutazama unahisi kabisa viwango vyake ni vya kimataifa na yuko na ulinzi safi.
Ya, nikimtazama mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na mpaka nilipotoka kuachana kufanya naye kazi, na alipoamua kuwa na walinzi wengine, kiasi kwamba kila nikifuatilia naona ana ulinzi ambao uko perfect kiasi kwamba unaridhisha yani. Yeah.
Ulinzi bora au ulinzi perfect kwa mtu ambaye hajui ni upi?
Ni ulinzi ambao kama ukiangalia kwa mtu msanii kama Diamond au kama unavyomuona Harmonize na Rayvanny, wale wanajitahidi kuwa na ulinzi bora. Ulinzi bora ni ule ulinzi ambao mtu anakuwa ni msanii kama anapotembea vile, na wale walinzi jinsi wanavogati, unaamini kabisa huu ndo ulinzi ambao uko bora.
Okay. Tumezungumzia ulinzi bora. Tuzungumzie mlinzi bora ana sifa gani?
Sifa ya mlinzi bora ni hekima, mwonekano, physical na baadhi ya vitu vingine ambavyo kwa hiyo unaangalia utembeaji wa mtu unajua kabisa huyu yuko physical, huyu ana hekima. Hizo ndo sifa tosha kabisa kwenye swala letu la ulinzi.
Okay. Mwarabu, tungependa kujua kitu kimoja. Tulikuona unafanya kazi na star wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Baada ya hapo ukashift ukawa unapiga kazi zako mwenyewe kujitegemea. Tukakuona umefanya kazi na mrembo huyu Uwoya, lakini pia kuishia hapo ukapiga kazi na Hamisa Mobetto. Right now tunakuona unafanya kazi na mtumishi wa Mungu Nabii Sheila. Umeshift kutoka katika yani kufanya kazi na wasanii sasa hivi unafanya kazi na mtumishi wa Mungu. Hii imekaaje?
Hii kwangu haijakaa vibaya kwa sababu tokea nilipoamua kuishi maisha yangu baada ya kuachana na kuajiriwa, niliweza kufanya kazi na kila mtu, na ndio maana mpaka leo naona nafanya kazi na kila mtu. Tatizo moja, watu wanashindwa kuelewa, wasanii au nabii mtumishi wa Mungu ni watu ambao wako mbele sana ya kamera, na ndio maana wanaona Mwarabu kafanya kazi na nabii, Mwarabu kafanya kazi na Hamisa, kafanya kazi na Irene, lakini mimi nafanya kazi na watu wengi sana tofauti tofauti, wengine wako nyuma ya kamera hawezi kuonekana. Kwa hiyo kazi yangu hii Ni kazi ambayo kiukweli naipenda kutoka moyoni, na Mwenyezi Mungu namshukuru kaweza kunisimamia kwa hii kazi ambayo naifanya na watu wameipokea, na ndio maana mpaka nabii mtumishi wa Mungu aliweza kuja ofisini kwangu akasema, Mwarabu, naomba kufanya kazi na wewe.
Mm. Mm. Ni wakati gani unakuwa unamlinda nabii?
Nabii namlinda kwa wakati wa matukio yake. Hivi muda sio mrefu katoka kunipigia simu, anataka tuende sehemu na kuwa naye.
Mm.
Yule ni mtumishi wa Mungu na naamini kabisa ana nguvu
Mm.
za kimungu, za kiroho kabisa, kazipokea. Na yeye mwenyewe kasema, nimeamua kufanya kazi na wewe, sio kama la naogopa kupigwa risasi, naogopa sio kufanyaje, kutokana tayari Mwenyezi Mungu mimi ndo ananilinda, ila nakuwa na wewe kwa sababu kuna vile vitu vya hapa na pale, ambush, kudondoka nini, ndio maana nakuwa na wewe uweze kunigati.
Mm. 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 Akiwa anafanya maombi, wewe unakaa maeneo gani?
Akiwa anafanya maombi, mimi nakuwa siko mbali na yeye, kwa sababu tayari mimi jicho langu linakuwa liko kwake, tayari kashanipa ajira kwa muda ule nifanye naye kazi.
Mm. Okay, labda cha mwisho katika hili la nabii. Kuna baadhi ya watumishi ya waumini wengine wanaombewa, wanakuwa labda wana mapepo, wanaweza wakamvamia labda nabii. Kwako ile unaifanya kazi yako inakuwaje pale sasa? Ikitokea labda anamwombea mtu alafu ana mapepo anamwataki nabii, wakati huo na yuko pembeni, waga unachukua hatua gani?
Huku hatujafikia, lakini naamini kutokana na hizi kazi za kuponya watu, hivyo vitu sio vigeni mbele ya macho yangu, lakini hata kama vikitokea najua jinsi gani ya kuweza kumtuliza.
Mm.
Maanake mtu ambaye mwenye mapepo ni mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mgonjwa inabidi tutumie discipline ya kuweza kumwa courage.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu vikitokea natumia discipline, nidhamu nilizokuwa nazo mimi kwenye kazi yangu, ili niweze kumcourage na aweze kuwa timamu.
Okay. Maswali yalikuwa ni mengi sana kwa mtaani kwamba kwa nini siku hizi wasanii wengi wanatumia bodyguard, wengine wanasema pengine ni sifa, wasanii wanataka sifa wakienda kwenye mashow na vitu kama hivyo. Nimemfuata Mwarabu kuzungumza naye tuweze kufahamu. Labda cha mwisho, nini ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Ni vitu vingi sana, kwa sababu mimi nipo hapa na ofisi yangu hii na vijana wangu nafanya nao kazi, lakini vile vile sitegemei hivi, mimi nalima na hapa vile vile na mpango wa kusupply kuku na vitu vingine, yani nafanya vitu vingi vingi, kwa sababu sifanyi kitu kimoja, kutokana mimi na family
Mm. Mm.
ya watoto, mke, mama yangu mzazi na watu wengine ambao wananitegemea.
Mm.
Kwa hiyo naona nikuta ofisini hapa, lakini nafanya kazi hii, lakini bado nafanya shughuli nyingine ambazo za kiujasiriamali.
Okay.
Yeah.
Safi sana bro. Na nukuu kauli moja ya Mwarabu Fighter anasema kuna kila haja ya msanii kuwa na mlinzi kwa sababu msanii ni mtu maarufu, na hiyo nimekuja kuzungumza naye baada ya watu wengi kuongea sana mitaani kwamba kwa nini wasanii wengi siku hizi wana walinzi, pengine wanatafuta sifa, au sio? Nadhani kiu yako ama swali lako tumelijibu leo hapa kupitia SNS, lakini kikubwa ni kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, new chapter, masaa tofauti.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.